Kwanza mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye hajawahi kunitupa pale ambapo napofanya jambo, napoonesha jitihada, mara nyingi sana huwa ananilipa. Na hii inaweza nikasema kama Mwenyezi Mungu ameamua kuongea sasa kwa vitendo, kwa sababu nyinyi mtakuwa ni mashahidi. Nilikuwa nikipambana na klabu yangu kwa muda mrefu kwa kujitolea kwenye shughuli mbalimbali, lakini leo klabu imeona kuna kila sababu za mimi kuongezeka huku ili niweze kuongeza nguvu kwenye idara hii ya mashabiki pamoja na wanachama.
Sasa. Sasa.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba nimefurahi kuipokea nafasi hii, na kiukweli kufanya kazi kwenye klabu kubwa kama hii yenye heshima, klabu ambayo inaongoza kwenye kila kitu, mashabiki wengi, wanachama wengi, vikombe vingi, mafanikio mengi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naona hiyo kwangu ni faraja kubwa. Kwa hiyo hata ingelikuwa ni mtu mwingine lazima angejisikia furaha kufanya kazi kwenye klabu kubwa kama hii. Ni kazi ambayo mimi naiweza, sawa bwana?
Sasa.
Na mashabiki wa Yanga wanachama wananijua mtu wao.
Sasa.
Hapa cha kufanya wanipokee ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu kazi hii ili niweze kuitekeleza ni lazima ni wahitaji wao.
Sasa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutakuwa tunafatana, tunatafutana kuweza kuelimishana namna gani sasa mimi kazi yangu natakiwa nitekeleze majukumu na wao wanisaidie kwenye eneo lipi.
Ni kazi ambayo ulijiandaa?
Kujiandaa kufanyaje?
Yaani ulikuwa tayari, ulihisi kwamba kuna nafasi kama hii unaweza kuifanya na kuitekeleza kiasi cha kuona rais anaona ama kamati ya utendaji inaona inaweza kukuweka hapo?
Mimi nilichokuwa nafanya nilikuwa naangalia ni sehemu gani ambapo nahitaji niongeze nguvu yangu kama mwanachama tu wa kawaida, na nilikuwa nikifanya hivyo. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye kwa ananiambia bwana fanya hivi, fanya hivi. Na ukifanya hivyo maana yake ni kwamba wewe ulikuwa unajiandaa, yani unafanya ili upate uongozi.
Unajiseti.
Kitu ambacho mimi sikufanya. Mimi nilikuwa nafanya ili kusaidia sehemu ambazo nilikuwa naona zina mapungufu. Kwa hiyo viongozi wao ndo wameona kwamba sasa kijana huyu baada ya kujitolea sana, hebu tumlete kwenye mifumo ambayo ni rasmi ili aifanye kazi hiyo huku akipata support yetu. Kwa hiyo ndicho ambacho kimefanyika, ni kurasimishwa sasa kutoka kule nilipokuwa nikifanya kwa kujitolea na kuja sasa kwenye utaratibu rasmi.
Sasa.
Ndio kicho, lakini mimi sikuwa najiseti.
Mapokeo ya wanachama yako namna gani?
Wanachama wa Yanga wamefurahi sana. Wamefurahi kiasi kwamba hata ukifuatilia siku ambayo uongozi umenitambulisha au kunitangaza, nenda kasome comments, wengi wamekuwa na imani na mimi na wengi walikuwa wanahitaji. Unajua hii kazi ilikuwa inahitaji mtu ambaye amewahi kuishi maisha ya hawa mashabiki wa Yanga, amewahi kuishi maisha ya wanachama wa Yanga. Kwa hiyo mimi nawajua wanachama wa Yanga changamoto zao, najua wanapenda nini, najua hawapendi nini, najua changamoto za mashabiki wa mpira, wanapenda nini, kwa sababu nimeishi maisha hayo.
Changamoto zao wanazijua.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa hivi sasa nakwenda kufanya kitu ambacho nimewahi kukiishi. Kwa hiyo wao walichofurahia ni kwamba nakwenda sasa kuwasaidia moja kwa moja kutatua changamoto zao. Kwa hiyo ni perfect pair, yani ni mtu sahihi kwenye nafasi sahihi, ndio kilichofanyika hapo. Kwa hiyo wanachama wana furaha na wapo ambao nawasiliana nao wamesema bwana, tuko tayari kukupa ushirikiano muda wowote na wakati wowote. Na mimi najipanga na timu yangu, nitaanza kushambulia. Nakuja na kampeni kama idara, kampeni nyingi sana tutakuja nazo. Sasa hizi tumeanza na kampeni za vyuo vikuu kwa maana ya kuwarasimisha wanafunzi wa vyuo vikuu wote, kuanza kuwasogeza karibu, wawe karibu na timu yao ya Yanga. Yanga unafahamu sasa hivi mpira wa miguu umeanza kuendeshwa na wasomi. Kwa sababu hii ni biashara, biashara inahitaji professionals. Kwa hiyo tunahitaji wasomi wengi waje ili waweze kuiongoza klabu yao ili ifike pale ambapo wote tunapataka. Lakini tunakuja na kampeni ya chaka tu chaka. Maanake ni kwamba natakiwa mimi sasa nionekane maeneo ambayo hata wewe hujawahi kufikiria kama hapa kiongozi wa Yanga angeweza kufika. Ndio natakiwa na mimi nifike huko, niende nikahudumie wana Yanga. Wapo watu wanahitaji kuwa na kadi, wapo watu wana changamoto za kadi, changamoto za kujiandikisha kuwa wanachama. Kwa hiyo zote hizi natakiwa niende nikazitatue, na majibu yake yote ninayo, ndio maana nitawafuata huko walipo. Sasa hivi nawasiliana nao kwa kutumia mtandao wa simu, lakini baadaye nitaanza kuwafuata na suni tu mtaanza kuniona Morogoro pale kanda ya kati.
Unaanzia huko.
Taanzia huko.
Ni nafasi ambayo licha ya kuwa karibu na wanachama, lakini ni nafasi ama ni nyenzo mojawapo ya mapato ndani ya klabu. Wewe ukiwa sehemu ya kuingizia klabu mapato hayo kupitia usajili wa wanachama kwenye kadi hizi za kidijitali. Unaiona kazi hii kuwa rahisi kwako?
Ni kazi ambayo inahitaji kujitoa, inahitaji uvumilivu, lakini vile vile inahitaji busara, kwa sababu unakwenda kufanya kazi na watu wengi.
Lakini mimi kama mimi ndio maana nikajiita Field Marshal, kamanda wa vita huyu, na kwenda kupigana, na kwenda kupigania hii kazi, na kwenda kuwakilisha vijana ambao wanaweza wakaaminiwa na taasisi kubwa kama hizi, lakini wakaexcel kitu kizuri na ikawa faida kwa jamii. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kazi naiweza na nimejiandaa na nimejipanga, nguvu ninayo, uwezo ninao wa kufanya hii kazi, si ndio? Na kingine kipi ninacho?
Nia ukijumlisha na mapenzi.
Na nia pia ninayo. Kwa hiyo manake ni kwamba na mapenzi pia, mimi ni mwananchi na kwenda kuifanya hii kazi vizuri. Kwa muda mrefu vilabu vyetu vilikuwa vinahitaji, kwa sababu hii ni vilabu vya wanachama, kwa hiyo vinahitaji wanachama ndio wawe muhimili, ndio wawe chanzo kikubwa cha mapato kwa hivi vilabu, kwa sababu ukishaingia kwenye professionalism ya mpira wa miguu, manake hapo kinazungumzwa ni fedha. Kumchukua Pacome na kumlisha, kumlipa ni fedha, umeelewa? Sasa ukimchukua Aziz Ki, Pacome, si na nani na wachezaji wote wa Yanga ukawaweka pamoja, afu kaambia walipe mshahara mwisho wa mwezi, unahitaji uwe na fedha nyingi sana. Na hizi fedha, chanzo kimoja namba moja ni lazima uwe na wanachama ambao wako hai, wanalipa kadi zao au ada zao za wanachama kwa wakati. Kwa hiyo manake ni kwamba nikiifanya hii kazi yangu vizuri na kwenda moja kwa moja kusaidia klabu yangu, kwa maana kuendeleza sasa zile furaha ambazo wananchi walikuwa wakizitafuta kwa muda mrefu. Manake kama tutakuwa na uchumi imara kwenye eneo hili la wanachama, tutakuwa tuna uwezo wa kumsajili mchezaji yoyote ule. Hakuna mchezaji ambaye atakayetusumbua kwa Afrika kama tutakuwa na wanachama ambao wamelipa ada zao kwa wakati na kwa wingi. Young Africans Sports Club ndio klabu ambayo tunasema inapendwa na watu wengi sana Afrika Mashariki na hata Afrika. Hapa Tanzania ndio sisemi, na wanachama na mashabiki wengi. Kwa hiyo hawa sasa mashabiki lazima tuwarasimishe ili na wao waitumikie klabu yao kwa maana ya kuisaidia pale ambapo itahitaji msaada wao. Na msaada ni kuwa mwanachama tu, hamna kitu kingine hapa. Kwa hiyo mimi mkiniona huko na kwenda kupiga kazi, maana ni kwamba nahitaji wanachama wajiunge na klabu ya Yanga. Kwa hiyo wakati ndapokuwa natekeleza kazi hii sasa, nisingependa kuona shabiki au mwanachama wa Yanga anabugudhiwa na mtu yoyote, kwa sababu ukimbugudhi kisaikolojia utaifanya kazi yangu iweze kuwa ngumu. Ndio maana nikasema asitokee mtu yoyote kutoka kwenye timu yoyote akamsumbua mwanachama ushabiki wa Yanga, kwa sababu atakuwa automatically anataka kukwamisha kazi yangu. Mimi hiyo sitakubali, nitashughulika naye. Nataka niwakute wakati nakwenda kuwafuata wanachama na mashabiki wa Yanga, niwakute wakiwa wana furaha, wanabashasha, timu yao nzuri imetoka kucheza fainali kubwa sana, mashindano makubwa barani Afrika, bado ipo kwenye Champions League, kwenye ligi pia tunafanya vizuri, tuna kikosi kilichokuwa bora, tumetoka kumpiga mtani goli nyingi, tuna kila sababu ya kuwa na furaha na mimi kuifanya kazi yangu ili iweze kwenda vizuri. Sasa asitokee mhamasishaji mwingine, maana wahamasishaji wako wengi, si ndio?
Siku hizi wahamasishaji wamekuwa wengi.
Wako wengi. Nilimwambia Ally Kamwe siku moja, ambia wewe kwenye mpira wa miguu kwa mujibu wa FIFA wewe ndio afisa habari wa mpira wa miguu kwa mujibu wa FIFA, kwa sababu waliweka sifa.
Kwa mujibu wa FIFA. Yaani kwa vigezo
Ukiwaangalia hao wengine wale ni wahamasishaji, kwa sababu kuna baadhi ya majukumu kama afisa habari hawayafanyi. Na kutolea mfano, Ally Kamwe, hata kama kuna uwasilishaji wa taarifa kutoka kwenye klabu kwenda kwa wanachama wake, uwezo kumuona anaweka ukatuni. Umeelewa? Kwa sababu wanachama wa Yanga ni watu ambao wanasubiria au wanapenda kupata taarifa zilizonyooka, sio tena wanaanza kuweka namna gani. Sasa vilabu vingine havina maafisa habari ambao wenye uwezo wa kupeleka taarifa sawa, kwa njia iliyokuwa sahihi. Ataweka ukomedi, ataweka vichekesho, ataweka nini. Sasa hivyo vitu tunafanya sisi wahamasishaji. Yaani mimi nitafanya kila aina ya namna nimfurahishe mwanachama au shabiki wa Yanga ili niweze kumvuta awe ndani ya familia yetu. Kwa hiyo nitamhamasisha, sawa bwana, nitapambana kuhakikisha kwamba awe na furaha ili aingie huko. Sasa wewe leo ukija kusema kwamba tumeleta mchezaji, sijui ni nani anaongea kama chura. Na ndio maana umeona tangu mimi nimepewa hii nafasi, kelele za chura zimenyamaza. Sasa hivi usikii tena kelele za chura kwa sababu anajua chuma kimeingia, mwenezi ameingia na masiara.
Hivi mwenezi ulikuwa nayo kabla au ni
Mwenezi maana yake ni kwamba ndio maana nikasema ni field marshal stroke mwenezi, na kwenda kufanya kazi ya uenezi, kueneza itikadi ya klabu ya Yanga ili watu waweze kujua klabu ya Yanga inataka nini, imeplani nini na inafikiria kuwa klabu ya aina gani, si ndio? Lakini wakati huo itakuwa inawahitaji wale watu wawe wanachama wake. Kwa Mimi kazi yangu ndio hiyo, kupeleka taarifa njema za klabu na kuwavuna hao kuja kuwa wanachama. Ndio uenezi. Lakini field marshal maana yake ni kwamba lazima unapoenda kupigana vita uishinde. Kwa mimi nitahakikisha lazima nashinda kwenye hii nafasi ambayo nimepewa. Kwa hiyo nisingependa kuona mhamasishaji mwingine kutoka kwenye sehemu nyingine yoyote
Kuna mtu amekuja na cheti kutoka Mapinduzi Cup, tena amekuwa na rais mhamasishaji bora kombe la Mapinduzi.
kwamba yeye ni nani, basi mwambieni kazini kwake kuna kazi. Kazini kwake kuna kazi. As long kwamba ukishakuwa tu mhamasishaji na mimi nipo, basi wewe ujue kazini kwako kuna kazi.
Kuna kazi. Kwa yule hakai vikao na Ally Kamwe.
Nitawapelekea moto kweli kweli. Yaani sitakuwa na mzaha, kwa sababu nikifanya mzaha kwenye idara nyeti kama hii ambayo ndio muhimili wa klabu, klabu inategemea mapato kutoka kwa wanachama, maanake automatically nitakuwa najifelisha, na nikifeli mimi nitakuwa nimewaangusha vijana wengi ambao wana ndoto ya kuwa kwenye nafasi kama niliokuwa nayo mimi. Kwa hiyo sasa wewe ikitokea huko umewashwa, lazima nikupelekee moto tu. Kwa hiyo najua lazima wataheshimu hilo, wataniacha mimi nifanye kazi. Nimekuja kufanya kazi na ninaiweza kweli kweli. Naam.
Sasa mwenezi, hapo kwenye kurasimisha mashabiki kuwa wanachama, ugumu upo kwa mashabiki ambao hawana elimu. Mkakati na mipango imekaaje kumpa elimu shabiki awe mwanachama?
Cha kwanza ni kuwa karibu nao. Unajua hawa mashabiki wetu tunawajua, lazima uwe nao karibu, uwape informations ili waweze kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi cha kwanza niliweka namba yangu ya simu. Yoyote atakayeweza kupata nafasi anipigie wakati wowote, chochote alichokuwa nacho. Kama ana changamoto ya aina yoyote, basi mimi kwa nafasi yangu nitaweza kuitatua. Hata kama sijapokea kwa wakati huo, lakini lazima nitapokea na lazima nitamsaidia na au lazima nitamjibu tu, hata kama itachukua siku mbili siku tatu, kwa sababu simu ni nyingi, lakini lazima nitamhudumia.